Mimi nashukuru Mungu uko salama. Nashukuru, lakini itabidi niongee na shemeji yako atume pesa kwa ajili ya nauli kesho asubuhi nikukatie tiketi uende nyumbani kwa wazazi wako. Sawa mama?
Hapana dada, mimi siondoki.
Ha?
Mimi sina pa kwenda. Na hapa ndo nimefika kwa dada yangu kipenzi. Ndo nimesha. Usijali dada. Hata hivyo, hata nikiondoka hawataacha kufuatilia. Ni lazima wamchukue mtoto. Na mimi peke yangu ndio naweza kuwazuia. Kwa hiyo niamini. Niamini dada.
We nakuaminije? Nakuaminije umekuja na shirika wako hapa mnataka mnitoe na roho yangu kabisa, si ndio?
Hamna, hata simjui, kanisaidia tu.
Niko ndani napumzika.
Baby, mbona uko sawa?
Unajua mimi nilikuwa nimepanga nije nikae hapa hata wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi. Nikae hapa ni enjoy na wewe, ni furahi na wewe, nipate unaonipaga. Lakini sasa nashangaa nafika hapa zinakuja emergencies zisizokuwa na namna ambayo natakiwa kuepuka.
Kwani nashindikana nini?
Yaani nimepigiwa simu ambayo kwa vyovyote vile kesho ni lazima niende.
Yaani umefika leo tu kweli na kuondoka?
Sio kwamba naondoka sasa hivi. Sitakuwa mjinga yani nije mpaka buchani afu nisiondoke na nyama. Yaani hapa kwanza tutakula wote.
Ningeshangaa.
Kwanza kabla ya kula tutaoga wote. Tutakula wote, alafu tutakula tena baada ya kula. Alafu tutalala wote.
Kweli?
Asubuhi niruhusu niondoke. Alafu nitakuandalia tena muda mwingine wa kuja kutulia na wewe hata miezi miwili, mitatu, minne, mitano, mimi sijali hata miezi sita, saba, yani mpaka 9. Tu enjoy tu. Unanipa unaonipa. Una nyama wewe.
Ah, mimi nimekuamini.
Kweli. Tunaoga maji ya moto ya baridi.
Ya moto.
Na kuogesha unaniogesha.
Na kuogesha pia unaniosha.
Tunaogeshana. Toto eh. Takapashe maji na kusudi. Nijilaze au nikae?
Lala.
Haya. Chu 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 chu.
Janet. Janet mdogo wangu. Mimi nimefikiria, nimeona tu nije nikuombe msamaha. Samahani mdogo wangu. Samahani, nimekukosea sana. Lakini haikuwa dhamira yangu nikuumize, haikuwa dhamira yangu kabisa. Sikumaanisha nikuumize. Naomba unisamehe.
Usijali dada. Mimi nimeshakusamehe.
Sikumaanisha nikuumize. Kweli?
Najua kudhamiria kufanya hivyo.
Kweli?
Mimi pia nisamehe, nimekufanyia makosa mengi.
Sawa, haina shida. Mi kama umenisamehe nashukuru. Na mimi nimekusamehe, sina shida na wewe. Lakini mimi mdogo wangu naomba ombi moja tu. Nikukatie tiketi uende nyumbani. Nenda kwa babako na mamako. Mimi kuishi na wewe sina amani. Kwa hiyo tu ulionitendea nafsi yangu inakosa amani kabisa. Hasa ukiangalia na hii hali niliyokuwa nayo. Naomba tu uende nyumbani mdogo wangu.
Hamna dada. Mimi siondoki.
Si unaenda tu kwenu.
Najua ni ngumu kuniamini ila hata mimi wameanza kunisumbua. Hivyo basi ukikubali tu nikiondoka, wataweza kumchukua huyo mwanao. Ila ukikubali nibaki, naweza kuwa mlinzi wa mwanao.
Una uhakika?
Kweli naamini.
Sawa.
Kama uko tayari kubaki kwenye nyumba yangu, unabaki kwa sharti moja tu. Uko tayari tufanye maombi?
Sawa.
Tutafanya maombi kwa ajili ya usalama wangu.
Sawa.
Aya, endelea kulala.
Takumisi?
Takumisi pia.
Mwenzio hapa yani sitamani hata kuondoka.
Hata mimi sitamani kuondoka lakini hamna namna.
Kweli? Ah.
Safari njema.
Sema. Iwe siri basi.
Usijali.
Ah, Jane. Acha. Amna Jane, amna. Amna wewe. Acha tu. Ah. Amna mdogo wangu. Leta tu nikakunje mwenyewe ndani. Sawa?
Kwani dada bado hujaniamini tu kwa mimi nimebadilika?
Hapana, nakuamini. Sio kama sikuamini, ila tu nilikuwa nataka nikakunje mwenyewe chumbani. Si unajua nakunja napanga kwenye kabati. Sawa mdogo wangu? Naomba. Sawa mdogo wangu. Kuwa na amani. Umejisikia vibaya? Usijisikie vibaya. Mimi nakunja napanga. Si unajua?
Wewe Janet. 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 Wewe sitakuita mimi?
Abe.
Ah. Ni wewe kweli au? Janet. Sawa. Dada yako yuko wapi?
Namba yake si unayo? Mpigie umuulize.
Baba. Mike. Baba. Mike.
Umetoka wapi? Ulikuwa wapi?
Nimetoka kuonana na daktari. Sasa unahisi naweza nikatoka wapi mimi na hili tumbo?
Nimeambiana na Janet au? Nimekuja namuuliza hanijibu. Wewe naye hunipi majibu yanayoeleweka.
Sasa mimi najuaje Janet kakujibu nini? Twende tukaongelee ndani.
Una uhakika wewe ni Janet?
Sasa hivyo vitu si ni vya kuongea ndani. Twende tukaongee huko.
Si kama mzimu, mimi naogopa mizimu. Kuna vitu unavi-entertain sana. Nimekuuliza yule ni Janet, una uhakika?
Ndio. Ni Janet. Mimi napumzika.
Unapumzika? Umenitoa kule, umeniambia tuje tuzungumze. Alafu unakuja hapo unataka kupumzika ili iweje?
Lakini mume wangu unajua nimetoka hospitali, nimechoka.
Sikilize. Sasa wewe umeniambia tunakuja kuzungumza? Una uhakika gani kama yule ni Janeti? Kwa sababu nimekuja nimegonga, kafungua mlango, hajasalimia, hajaongea chochote.
Ndiyo yule ni Janeti na mume wangu wewe unajua mimi nimetoka hospitali. Nimechoka, nataka kupumzika. Sasa hapo kosa langu ni nini?
Upumzike vipi? Tunatakiwa tulimalize swala la huyu binti. Huyu sio Janeti ninayemfahamu mimi. Ndio maana nikakuuliza una uhakika huyo ni Janeti?
Si yule pale na umemuona?
Sio mzimu. Naongea vitu serious, unatakataka kulala. Wewe serious. Sio, unanielewa? Lazima tulizungumze kuhusu huyu binti. Ulinipigia simu ukaniambia karudi. Cha kwanza nilikuuliza una uhakika ni yeye? Kwa sababu Janeti tu ni...
Ndiyo, nina uhakika. Nimekupigia simu nimekuambia Janeti amerudi na wewe umekuja umemkuta Janeti. Au sio Janeti yule?
Wewe unaamini nini kama ni yeye? Unaamini vipi? Sawa, tangu aje amepika?
Ampikie nani?
Amekula?
Ndiyo.
Amekunywa maji?
Mhm.
Kuna namna. Sio Janeti.
Yule Janeti kama uamini, nenda kamuue tena, akifa utaamini ni Janeti.
Achana na mambo ya kuuaua, tuko serious tunazungumza. Na hii utakuja kunikumbuka baadaye. Mimi naongea hii kwa ajili ya usalama wangu na wako. Mambo ya mizimu mizimu mimi kidogo niko tofauti naye. Ndio maana nakuuliza mara mbili mbili, una uhakika gani kama huyo ni Janeti?
Yule ni Janeti mume wangu, na mimi nakuomba njoo hapa tupumzike. Achana na habari za Janeti.
Kwa hiyo ulichoniambia tunakuja kuzungumza huko ni nini sasa?
Hi, kwa mimi kosa langu ni nini kwambia uje upumzike na mimi? Au kwepo? Njoo tupumzike. Kwa hiyo Janeti atufanye sisi tusilale?
Ngoja nioge basi.
Hicho ndio chukua. Au wewe nenda.
Ngoja nioge.
Ndio, nenda kaoge. Hicho ndio cha msingi.
Haya, sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Hili ni begi lako eh? Ndio begi langu. Karibu. Asante. Wazima, tunamshukuru Mungu. Kama unavyoniona. Vipi utokako?
Uko kwema.
Karibu sana.
Asante. Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu kama unavyoniona naendelea vizuri. Karibu sana.
Asante, nishafika.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Basi ngoja mimi nikuwekee begi ndani.
Haya.
Alafu ilivyo vyema leo shemeji yako umemkuta.
Sawa vyema.
Karibu sana.
Asante.